Karibu mtazamaji wa taarifa.com, na mimi ni ripota wako mahiri sana, naitwa Nazari Mkudi, na leo nakuletea moja ya story kubwa ambayo imetrend sana hususani wiki hii hapa kuhusiana na masuala mazima ya soko. Kumbuka hapa ndipo ambapo kitovu cha soko lile kubwa ambalo tunasema au gulio kubwa ambalo litaendelea au litaendelea kufanyika siku za usoni katika jiji la Dodoma. Lakini hawa ambao unawatazama mtazamaji ni wanachama wa Mheshimiwa diwani wa kata ya Kizota Mheshimiwa Jamali, na tisheti zao zimeandika Kizota ya kisasa maendeleo daima, kama ambavyo unaona nyuma ya tisheti zao zimeandika hivyo. Kwa hiyo leo wanatarajia kuelekea maeneo ya kule mji wa Bagamoyo, mji wa utalii, mji wa wenye vitu vingi sana. Lakini kumbuka kabla ya kupitia Bagamoyo watapitia Morogoro na watalala. Baada hapo safari itaelekea kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Na safari yao kubwa ni kwamba wanaelekea kuenda kujifunza masuala mbalimbali, na hasa katika masuala mazima ya kuangalia namna masoko wanavyofanya, lakini pia kujifunza fursa mbalimbali. Kama vijana, naamini kwamba watakaporudi watarudi na fursa kubwa sana huko watakapoelekea. Mzee, shwari kabisa.
Fresh baba. Kama kawaida.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed.
Yeah.
Bwana, umependeza sana.
Ndio kabisa.
Prince of Jamali.
Naam.
Naam, pengine unajisikiaje kuelekea Bagamoyo?
Da, najisikia furaha sana.
Ndio.
Tena yani kupita kifani.
Uliwahi pengine kufika Bagamoyo?
Da, Bagamoyo hii itakuwa ni trip ya pili.
Trip ya pili.
Yeah.
Na pengine vijana ambao wanakutazama hivi sasa wataraji nini ukitoka Bagamoyo?
Bwana, wataraji mengi zaidi.
Ndio, yapi?
Yeah. Ambayo tutakayokuta kule kule.
Ndio.
Yeah.
Okay, huyo ni mtu wa kwanza ambaye nimezungumza naye, lakini pia nitakwenda kuzungumza na mtu mwingine wa pili. Bwana, mambo vipi mzee?
Pale ni aje mzazi?
Shwari, inakuwaje?
Mambo safi brother.
Bwana, umependeza sana mwanangu. Umetisha sana.
Kama kawaida.
Au vipi, mkono mmoja? Au inakuwaje? Maana ushindi.
Inamaanisha ushindi. Friend of Jamali, ushindi yani. Kama ilivyoandikwa nyuma huko.
Bwana poa.
Umeiona nyuma huko?
Kizota ya kisasa, maendeleo daima.
Unajua maana yake ni nini?
Hebu tueleze kwa watu wajue. Maana yake
Kwanza CCM oye!
ndio.
CCM oye! Tunapofanya maamuzi kuchagua viongozi, tusikurupuke. Tuchague viongozi ambao tunajua watatutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Leo sisi vijana kama wakata ya Kizota tunajivunia kuwa na mheshimiwa diwani JP Nkaila. Sawa? Ni diwani kijana ambaye anajua matatizo ya kata yake, alafu ni mwepesi sana kusaidia vijana, wazee. Leo hii tulikuwa tunahangaika magurio, lakini angalia alichokifanya. Kama unavyoona, kata yetu ya Kizota tumebarikiwa kupata gurio kubwa sana kwa jitihada za nani? Mheshimiwa Jamali. Hebu chukulia mfano leo hii tungepata madiwani kama hawa 10, Dodoma ingekuwaje? Dodoma ya kijani yote, Dodoma ya kisasa. Vijana tujitoe, tuamke. Sio tuchague viongozi bora kiongozi, tuchague kiongozi ambaye anaweza kusimama. Jamali ni mfano. Leo ameamua tu, vijana wangu, twendeni Bagamoyo tukajifunze, tutoe maarifa kule walipo wenzetu mjini, tuyalete kwetu. Kwa nini kila siku watu waende Bagamoyo? Mheshimiwa anatamani watoke Bagamoyo waje kata ya Kizota, sio Dodoma kwanza, waje kata ya Kizota. Watakapofika kata ya Kizota watauliza ni nani? Mheshimiwa diwani, sio mbunge, mheshimiwa diwani.
Diwani.
Kwa hiyo vitu vingi sana watajifunza wengine kupitia diwani wa kata ya Kizota.
Wakati tunaendelea na msafara, mtazamaji wa taarifa.com, tunazungumza na dada hapa ambaye yupo kwenye msafara. Mambo vipi dada?
Safi kweli.
Fresh kabisa. Kwa sauti ya chini vipi ya?
Fresh. Ah, ya kawaida.
Kawaida, mbona sioni vibe ile vibe? Oh, oyo nini?
Muda bado, muda bado eh.
Au muda bado? Au hujapata ile mambo yetu nini?
Ah, mambo gani?
Ah, si unajua mzee, vitu vyetu vile vya mambo yako.
Ah, mi juisi, soda ndo mambo yangu. Eh.
Pengine unajisikiaje kuelekea Bagamoyo?
Najisikia fresh.
Unajisikia fresh.
Mm.
Naona uko na Mr. hapo.
Eh, na pacha yangu na dogo yupo.
Na bwana mdogo pia yupo.
Eh.
Pengine ni mara ngapi kuelekea Bagamoyo?
Kwa mimi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Pengine unataraji kujifunza vitu gani utapokwenda huko na utakaporudi, pengine kitu gani ambacho utasema kwamba sasa nimetoka Bagamoyo, hiki ndicho ambacho nitawaletea pengine vijana na vitu kama hivyo.
Wanaongea.
Ah, napenda kujifunza vitu vya kule, mandhari ya kule nione iko vipi, hali ya hewa iko vipi na nijifunze utamaduni wa kule uko vipi.
Ndio.
Ndio.
Na pengine kuhusiana na hichi ambacho kimetokea, pengine uliwahi kufikiria kwamba siku moja ni mheshimiwa pengine atafanya hiki kitu kama hichi?
Sikutegemea, ila kwa upendo wake wa dhati jinsi tulivyoishi naye na mambo makubwa aliyotutendea, kwa kweli hatukutegemea, lakini ndio hivyo ameshatufanyia.
Pengine Kizota unaiona wapi kwa mwenendo wa mheshimiwa anachokifanya?
Yani naona kama Magufuli mdogo yani.
Umeona Magufuli mdogo kwa siku za usoni hivi.
Kabisa, yani naona kama Magufuli, yani akitoka Magufuli ndo afuata yeye. Kama akiendelea kuwa kiongozi, yani yeye ndo atakuwa Magufuli sasa kwa mambo anayoyafanya.
Unaonaje pengine labda kwa nafasi ya ubunge kwa baadaye, unamshaurije labda kwamba anaweza kuchukua labda fomu hivi, unamuonaje? Anaweza kufiti kidogo?
Anaweza, anafiti. Maana sasa hivi hana hadhi ya udiwani, ana hadhi ya ubunge.
Eh?
Hana hadhi ya udiwani, ana hadhi ya ubunge.
Kwa nini?
Kwa mambo anayoyafanya, angalia maendeleo Kizota mpya, yani maendeleo tofauti na madiwani wote waliopita, sijaona.